Msafara wa kueneza ujumbe wa kutumia mipira ya kondomu kama kinga ulizinduliwa rasmi jijini Mombasa. Vijana wengi walijitokeza katika maadhimisho hayo kwenye barabara ya Mama Ngina. Kikosi kingine kilisalia kufanya ugavi wa bidhaa hiyo kwa wapita njia bila malipo katikati mwa mji.
Bila malipo.
Kando na kuwakabidhi wapita njia mipira hiyo, wakazi walipewa fursa ya kupima hali yao ya HIV na kupokea ushauri kutoka kwa washauri nasaha.
And also on top of that, we also give free services in terms of medication, in terms of consultations, and then we distribute condoms because we know condoms is one of the way you can protect yourselves. And then on top of that, if you're HIV positive, you can also protect yourself from reinfection.
Hafla hii iliandaliwa na Hazina ya Afya ya Ukimwi AHF na Baraza la Kudhibiti Ugonjwa wa Ukimwi nchini tawi la Mombasa. Kwa upande mwingine, shamra shamra hizi zilishuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay, huku wakazi waking'ang'ania fursa ya kupatiwa bidhaa hizi za bwerere.
Inasaidia, unajua miaka ya mtu huwezi jua ni ngapi, lakini ukijikinga na hii ujue miaka yako bado iko juu. Ukishikwa na kitu yenye inaitwa ukimwi, miaka yako ni karibu sana, lakini ukijikinga na hii miaka yako iko mbali sana.
Mnipea hapa kondom karibu 4 hivi, nataka kwenda kutumia saa hii.
Kila mtu anataka asibaki bila kondom. Wameweza kugundua uzuri wa kondom.
Siku ya kuadhimisha matumizi ya kondomu ulimwenguni hulenga kutoa hamasisho la umuhimu wa matumizi ya kondomu kama kinga dhidi ya magonjwa ya zinaa kama vile ukimwi. Siku hii huangaziwa siku moja kabla ya siku ya wapendanao almaarufu kama Valentines, pamoja na siku hiyo ya Mtakatifu Valentino. Lengo kuu haswa ni kupunguza idadi ya maambukizi ya virusi vya HIV kupitia kinga ya kondomu. Waandalizi wa maadhimisho ya siku hii hujumuisha ugavi wa kondomu pamoja na vituo vya kuwapima wakazi hali yao ya HIV. Eunice Omolo, QTV.